Babaombei omwe batakuwa wanafuatilia wengine na bamesha baombei. Mafu.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Tuache vitu sawa vile.
Kabisa.
Hii ni wakati ya kulamuka kutoka mu vitu ya buwerewere.
Amen.
Saa zinaisha, tunazihesabu kama tungana siku nyingi, lakini siku zetu zinatuishia. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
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 Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Isaya 55. Siku zetu zinaisha. Eti mujue kama siku zinaisha kuliko vile tuliamini.
Yes.
Tulipoamini watu walipanda mumiti kama watu watanyakuliwa tarehe fulani. Mimi nawaza wenye waliamini ile zamani wanajua ile wakati. Wanaume wakakatakata migomba kule kwetu, basi talikake tena basi poge yake pombe juu ya parole. O atakuya iko na mara hiyo sasa njoo anakuja sasa. Amena.
Amen.
Eti anakuja, saa yetu inaisha. Tutoke mbuwerewere.
Amen.
Tukamate parole na mikono mbili. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Isaiah 55:6 jusqu'à 7.
55 sisi tunasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Mutafute Bwana angali anaweza kupatikana.
Amen, amen.
Amina.
Amen.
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 Tutafute Bwana wakati angali anaweza kupatikana.
Amen.
Hii ni muda yenye Bwana angali anapatikana. Kila mmoja wetu atafute Bwana na angali anaweza kupatikana.
Amen.
Amina. Mumwitie angali yeye ni karibu.
Ita Mungu na angali karibu yako, itafika wakati utamuita hatapatikana kwako.
Mtu mubaya aache njia yake mbaya.
Amena.
Na mtu asiye haki aache mafikiri yake na arudi kwa Bwana, naye atamurehemu.
Amena.
Na kwa Bwana Mungu wetu, naye atamusamehe kabisa kabisa.
Amena. Amena kabisa kabisa.
Amen.
Kweli kweli.
Amen.
Amena.
Yes.
Mtu mubaya aache njia zake mbaya. Mimi mtu mubaya niache njia zangu mbaya.
Amen.
Wewe mtu mubaya acha njia zako mbaya. Sote turudi kwa Bwana. Amen, amena. Na ngali karibu yetu, turudi kwa Bwana, naye atatusamehe kweli kweli, atatusamehe kabisa kabisa.
Amen.
Amena.
Amen.
Atatusamehe kabisa kabisa,
Amen.
kweli kweli.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Anapotusamehe vile vile anatupatia Roho wake Mtakatifu. Amena.
Amen.
Ikiwa njoo booking ya kwenda mbinguni.
Amen.
Amena. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Mimi naiona ni sawa booking.
Amen.
Make Roho Mtakatifu ni sawa vile haviombi pesa, hapana. Kukuwa na Roho Mtakatifu haiseme mpaka juu uko na pesa. No, vya pesa hapana.
Amen.
Ingelikuwa ni vya pesa singemupataka. Ingekuwa ni vya pesa dada, bamununue, bangemununuaka ngapi kweli? Roho Mtakatifu hatungemupataka.
Amen.
Ni sawa vile una voyage. Kuna mabarua za kama za refugee za nini, uko na booking yako kumkono. Mwingine hana booking, wanamwambia haya watu wajitayarishe dakika 10 ndege banafungula, mnataka panda. We uko na booking yako. Mwingine ye hana booking, lakini iko na nini? Iko na pesa. Eske huyu mwenye iko na pesa ataenda? Mimi hata shida niko na pesa na mimi nakuwa kumusta.
Hapana.
Hautaenda. Wanataka mwenye iko na nini?
Na booking.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Ale kila mtu na booking yake. Unapita na booking na mimi nakuleta booking yako. Mimi sina booking, mimi niko na ni booking tu. Laissez passer. Si bali nirudishaka na niko naenda Afrika, nikarudilia Boston. Juu sikukuwa na nini? Laissez passer. Leta laissez passer. Nini niliwaza nitaiuzia Uganda. Kama kuna laissez passer, katisha ingine ndege urudie nyumbani.
Amen, amen.
Amen.
Utakuya na pesa hautapanda pako kwenda madokima.
Mm. Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Ndio.
Sasa kama natusamehe kabisa kabisa, atatupatia na Roho wake Mtakatifu.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Kuonesha kama mimi namaliza kazi na wewe uko kandidabu wa kwenda amena.
Mm. Amen.
Uko kandidabu wa kwenda mbinguni.
Yes.
Uko mwanamemba wa mbinguni.
Mm.
Tusome ile citation turudie.
Mm.
Sitaki kuwachelewesha. Kama kwa kubatizwa ni siku ya leo.
Mm.
Leo ndo siku yako.
Yes.
Tafuteni Bwana angali anaweza kupatikana.
Mm.
Huko siku tatafuta. Amena.
Amen.
Acha niwaambie. Huko siku moja ndugu akasema mtanibatiza kesho.
Mm.
Sasa sisi hatuyapataka bahari. Sisi tuko na kinani hiki
Ya kubatizia.
cha kuuza msoko.
Mm.
Amen. Amena.
Mm.
Mimi najazaka maji. Sasa nikaweka maji.
Mm.
Nikaweka maji. Tunajua tutambatiza yule ndugu kesho. Kukakuwa baridi ile siku.
Mm.
Ile maji yote ikakuwa lijiwe.
Amen.
Ese tuko pamoja.
Yeah.
Ile maji nilitega yote ikakuwa lijiwe.
Mm.
Mimi nasema bandugu, hii inakuwa majaribu hii. Nenda ukabari kamoya hivi na ukalisha kwa lijiwe. Maka unapaswa katembea hapo kabisa, hata jinsi tunasimama hapa ungetembea na ile lijiwe haitapasuka.
Amen. Mm.
Tunaenda fasi nyingine yote imekuwa nini? Lijiwe. Hakubatiziwaka tena.
Mm.
Lakini leo ndio siku yako. Leo ndio siku yangu. Kama huyabatizwa si leo ndio siku ya mzuri.
Kweli.
Amena.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu atupatia sasa, tuko na batizia mu piscine ya ku maapartema zetu pale.
Amen.
Nilienda huko, tunaenda batiza dimanche. Mimi naenda naambia yule mgadi, mimi nakuya mnisaidie tubatizie hapa.
Mm.
Si hatuyakuwa na kwa kubatizia, mimi mtupatie hapa tubatize.
Mm.
Mzungu ananiona kubatiza, anazungusha kichwa hivi. Mimi nasema mtusaidie kweli, mtu yuko tayari kubatizwa.
Mm.
Mzungu anasema haya, mkuje, hakuna problem.
Mm.
Kwenye tulikuwa hatuwazii.
Amen.
Amena.
Mm.
Mungu ni Mungu.
Kweli.
Mungu ni Mungu wa neno lake.
Kweli.
Tukabatizia pale kwenye tulikuwa hatuwazii.
Amen.
Mupisine ya bazungu pale.
Ah.
Nasema mkue mubatiza, hakuna problem. Mungu wetu apewe sifa sana.
Ah.
Amen.
Leo ndio siku yako, leo ndio siku yako dada, leo ndio siku yangu. Unaweza toka hapa tunasikia umetuacha.
Mm.
Amena.
Amen.
Si musika yangu alitokaka tu kwangu tu, tunamaliza kusanyika, anaenda asema anaenda kama na bwana yake kuuzia mtoto kama vitu gani. Nyuma ya saa moja tulisikia iko wapi?
Profeta.
Iko hospitali.
Mm.
Unajua jinsi alikuwa, manake watumishi hapa walitusaidia mu maombi. Alimaliza Jumatatu hapo wake.
Mm.
Iko hivi tu basi, alishaka kuwa hivi basi. Bandugu bana, tunalia kweli, Mungu nisaidie. Njoo iko na katoto ka kwanza kabisa, Mungu nisaidia, Mungu nisaidia. Tunapiga masimu huku, ndugu Jacques, munisaidie, sikie mko mnaomba kwa mbona mimi naona iko vibaya. Anasema papa tulia, tuko na munisaidie kweli. Amena.
Amen.
Unaweza toka hapa unasikia ndugu fulani ametuacha. Sinisikia papa hapa alikuwa ametuacha.
Mm.
Make kutuacha haikamate dakika 3.
Amen.
Amen.
Ndio maana kama siku umesikia neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amen.
Usianze wazia kama umesikia unachomwa, unaweka kidole juu, wanaenda kukubatiza.
Amen.
Juu leo unaiona hivi, lakini hatujui kama butaingia.
Yes.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Hatujui kama butaingia.
Amen.
Ni maajali ngapi mko mnapita kwa mabarabara, gari ishapondekana watu yote na kutosha maiti.
Siko watu mbili walikufia Afrika pale. Na wanatoka yo, simulibasikie.
Amen. Kweli.
Simulibasikie. Si walienda bako na nini?
Amen.
Bako na nguvu. Amena.
Ndio.
Bako na pesa. Lakini walienda zika na habana na kikwembe.
Amen.
Benye walibatosha kwa ile bisi isha bafunyanga, ndio benye walishibebea zile pesa. Kwa maana unaweza kuzitumika na nguvu zinakuliwa na mwenye hana nguvu.
Amen.
Ndio maana uzitumike me utie parole mbele.
Kweli.
Vingine vyote nyuma.
Amen.
Amena.
Amen.
Tusiweke pesa mbele, tuweke parole mbele. Sababu hata ukikufa hata kuacha.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie sana. Papa Auguste, unaweza nisaidie? Ndio. Tunasoma, tunaenda amena, saa ziko bien sana manake.
Ndio. Ndio.
Mwenye anaweza batiziwa tunaweza imba mpaka kaitokea. Juu saa ziko pale.
Amen.
Amen, amen. Mungu wetu awabariki sana.
Amen.
Mnanipenda nirudi yake?
Ndio.
Na mimi roho yangu inakuwaka tu hapa me. Mungu anajua tu. Siku moja inashindwaka na siku mingi.
Ndio.
Amen. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Qu'est-ce que le Saint-Esprit?
Sema Roho Mtakatifu ni nini?
Page ya 13 paragrafu ya 51.
Kurasa ya 51 hiyo.
Ndio. Voilà ce qu'est le Saint-Esprit.
Tazama Roho Mtakatifu ndio nini?
C'est votre assurance.
Ni huyo bima yako, uhakika wako.
Ndiyo mediketi yako.
Ndiyo.
Amen, amen. Ndio bima yetu.
Yes.
Amen.
Amen.
C'est votre protection.
Hiyo ndio ukingo wako,
Amen.
C'est votre témoin.
ndio mshuhuda wako,
Amen.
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 C'est votre sceau.
ndio muhuri wako.